Classic. Likisikika jina V Money, macho yote yanaelekea Arusha ambapo alizaliwa Juni 7 ya 1988. Anafahamika kwa mengi, lakini leo fahamu haya machache kwenye dakika classic za Infotainment na your man Omi Kilango kutokea The Infotainment. Alizaliwa Arusha tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 1988, na miezi michache tu baada ya kuzaliwa mwaka 1989 hiyo, baba yake ambaye kwa sasa ni marehemu Mr. Sami Mdee aliteuliwa na Rais Mwinyi kwenda kuwa balozi mdogo katika ubalozi wa Tanzania nchini Marekani. Kwa hivyo marehemu mzee Sami Mdee, mkewe Sofia na watoto wao wote wakahamia nchini Marekani, jiji la New York, ambako waliishi kwa takriban miaka 5. Na kuishi huko Marekani akiwa mtoto mdogo imemsaidia Vanessa mpaka sasa kuweza kuongea Kiingereza kizuri sana. Baadaye baba yake akateuliwa tena na Rais Mwinyi aende kukaimu nafasi ya ubalozi nchini Ufaransa, ambako huko Ufaransa Rais Mwinyi alikuwa amemuhamisha balozi aliyekuwepo hapo kipindi hicho, Balozi Christopher Liundi, kwenda nchini Ethiopia. Hivyo familia ya kina Vanessa Mdee ikahama tena kutoka Marekani kwenda jiji la Paris nchini Ufaransa, ambako baba yake alifanya kazi kama balozi mpya wa Tanzania. Waliishi hapo Ufaransa karibia miaka 4, na hii pia ndiyo sababu kwa nini Vanessa Mdee mpaka sasa anaweza kuzungumza Kifaransa kwa ufasaha kabisa. Mwishoni mwa miaka ya 90, serikali ilimrejesha baba yake nyumbani Tanzania kuja kuwa mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano AICC jijini Arusha, na hapo ndipo familia iliporejea nchini Tanzania. Vanessa alipata elimu ya sekondari katika shule ya Arusha Modern High School na alipata elimu ya juu katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki, Catholic University of Eastern Africa. Mwanzoni mwa mwaka 2007, Vanessa Mdee alipata fursa ya kushiriki katika utafutaji wa mtangazaji wa MTV, yani MTV VJ Search, na shindano lilifanyika hapa hapa Tanzania, na kama bahati Vanessa alishinda na kupata nafasi ya kuwa mtangazaji katika kituo cha MTV Base nchini Afrika Kusini. Lakini kama ilivyozoeleka, kila kazi ina changamoto zake, na changamoto alizokutana nazo katika kituo cha Afrika Kusini kwa kiwango kikubwa zilimsukuma kutafuta kazi ya ziada ili aweze kujikimu, na ndipo akaanza kutangaza katika kituo kimojawapo cha redio hapa nchini Tanzania. Baada ya kulisoma vyema soko la muziki, hatimaye Vanessa Mdee akaamua kuingia kwenye industry kama mwimbaji, na alipoamua kuwa msanii wa Bongo Flava ndipo akajulikana zaidi ndani na nje ya nchi. Nadhani iko wazi kwamba katika kipindi chote ambacho Vanessa Mdee alikuwa anaimba, taji la uimbaji lilizoea kichwa chake, and of course she the baddest. Miongoni mwa kazi ambazo amewahi kuzifanya ni Me and You, kazi aliyoshirikishwa na msanii Ommy Dimpoz, wimbo ambao baadaye ulichaguliwa kuwa wimbo bora wa mwaka kwenye tuzo za muziki za Kilimanjaro, yani KTMA mwaka 2013. Nobody But Me aliyomshirikisha msanii KO kutokea South Africa, Never Ever, Niroge, Come Over, Move aliyoshirikishwa na msanii Ricardo Banks wa Nigeria na baadaye kumshirikisha kwenye Bambino, Wet na Jinako, Hawajui, Kisela na Mr P wa Nigeria, bado aliyomshirikisha msanii Rayvanny ambaye baadaye alimwalika katika albamu yake ya Sound from Africa kwenye track ya Twerk. Haikuishia single tu, Mdee alitubariki albamu ya muziki aliyoipa jina la Money Mondays iliyokuwa na utangulizi unaosomeka na nukuu, "Have you ever been in love? Umeshawahi kumpoteza umpendaye? Ushawahi kuchagua kati ya ajira yako na mapenzi? Ushawahi kujichukia na kujiona haufai kwenye haya maisha kwa ajili ya mapenzi? Kumbuka hakuna ukingo mpaka mwisho wa pumzi yako, na unaweza kuanza upya muda wowote, kwa sababu kila mwisho wa Jumapili ni mwanzo wa Jumatatu. Usiogope kuanza upya. Money Mondays." Albamu ambayo ilikuwa na jumla ya nyimbo 16, huku juu aliyomshirikisha Juma Jux ikiwa kama bonus track na kufanya jumla ya nyimbo 17 katika albamu yake ya Money Mondays. Penzi la Vanessa Mdee na Juma Mkambala Jux lilijizolea umaarufu sana Tanzania na lilidumu kwa takribani miaka 5, yaani 2014 mpaka 2019. Nje ya mahusiano walikuwa wakishirikiana kwenye kazi zao binafsi ikiwemo ngoma ya Sumaku na ile ya Sisikii ambayo Vanessa Mdee aliplay kama Vixen kwenye video ya wimbo huo. Nje ya mahusiano walikuwa wakishirikiana kwenye kazi zao binafsi ikiwemo ngoma ya Sumaku na ile ya Sisikii ambayo Vanessa Mdee aliplay kama Vixen kwenye video ya wimbo huo. Kila lenye mwanzo huwa lina mwisho, na hii pia ilitokea kwenye penzi la Jux na Vanessa Mdee, ambapo Jux aliwahi kusema kwenye mahusiano kuna wakati mapenzi yanaisha na kubaki mazoea. Hivyo Vanessa Mdee yeye ndiye aliyeona kuwa anaona mahusiano ya wawili hao hayaeleweki, hivyo akaomba waachane. Na baada ya kuuliza sababu, Vanessa alimpa sababu ambazo hakuweza kuziweka hadharani, ila ni sababu zinazoeleweka na yeye mwenyewe Jux alimuelewa. Akizungumza kwenye podcast yake ya Deep Dive with Vanessa Mdee mwaka 2020, alidokeza juu ya kuacha kwake muziki, na miongoni mwa sababu alizozisema ni hizi: muziki umekuwa haumlipi kwa muda wote ambao ameufanya, lakini pia muziki ulimletea msongo wa mawazo, yani depression na anxiety, mpaka kufikia kunusurika kufa kwenye baadhi ya situation. Muziki ulimuingiza kwenye ulevi kupitiliza na kulewa masaa 24 kwa mwaka mzima wa 2019. Hakuwa na maelewano mazuri na mama yake, kwani hakuwa akipenda V afanye muziki. Na mwisho muziki ulifanya aishi maisha ya kuigiza na kufurahisha mashabiki, huku deep down akijua anaishi maisha yaliyo juu ya uwezo wake. Hizi ndizo sababu zilizomfanya V aache muziki na kuweka maisha yake kwa Rotimi ambaye anasema akamrudisha kwenye maisha na kazaliwa upya baada ya kukutana naye. Sasa maoni ya wananchi na maswali ya wadau yamekuwa yakiuliza, je, ni mapenzi ndio yamemfanya Vanessa Mdee akae nje ya box, yani nje ya game, nje ya muziki wa Bongo Flava? Ikampelekea Vanessa Mdee kujibu kwa video ya Instagram, na katika utetezi wake amesema kuwa sio mapenzi yanayomfanya akae kimya, bali ameamua kujipa muda wa kupumzika. Na ghafla Rotimi akaibuka na kusema na hatuachani, kauli ambayo iliungwa mkono na Vanessa Mdee na kusema kuwa kwa sasa ameyapata mapenzi na anafurahia maisha. Na nukuu alichosema, ninaishi maisha mazuri na ninaenjoy sana, nimeyapata mapenzi mazuri, nina furaha. Kwa hiyo kwa sasa nimeamua kupumzika muziki na kujipa muda na mpenzi wangu kufurahia maisha. Muda wa kufanya kazi ukifika nitarudi na mtaniona nikifanya hivyo, alisema Vanessa. Miongoni mwa wadau waliotoa maoni kuhusiana na Vanessa kuacha muziki alisikika DC wa Insta aka Mwijaku, ambaye alitupa lawama kwa BASATA kushindwa kujali maisha ya wanamuziki na badala yake kuwaita tu ofisini kuwachapa barua, lakini pia kufungia nyimbo zao. Mdau mwingine alikuwa ni Shilole ambaye kupitia kipindi mojawapo cha televisheni alisema uwekezaji wa Vanessa ni mkubwa sana kuliko namna ambavyo game ya Bongo Flava ilikuwa inalipa. Je, wewe unaonaje? Wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala? Na je, umemisi nini hasa kwa mrembo Vanessa Mdee? Utunzi na uandishi wake wa mashairi umeumisi kwa asilimia ngapi? Hebu tucheki, tuambie kwenye comment au vipi, alafu sisi tutaruka nazo kiroho safi kabisa. That's all kwenye Dakika Classic the Infotainment, ladies and gents. My name is Omi Kilango. Next time.
2 unit 4 1 776 Washington Boulevard, 77 Washington Boulevard. From the location, suspect male, black, African female wearing bus uniform.
Dakika Classic.